Kama mnavyoweza kuona msafara wa marehemu kutoka kule Dar es Salaam kwenda ushirika kwa ajili ya mazishi umekwisha kurejea mahali hapa. Gari za mwanzo kabisa zimekwisha kufika maeneo haya, zinapita taratibu kabisa kama mnavyoweza kuona mahali hapa. Ni ile gari ya kwanza, inafuata gari ya pili Costa, na tayari kama mnavyo kuona ndio gari iliyobeba ule mwili wa marehemu, inapita kabisa mahali hapa taratibu kabisa. Msafara unaendelea, msafara unaendelea. Ni katika ile mapokezi ya mwili ukitoka Dar es Salaam kwa ajili ya kusafirisha kwenda nyumbani ushirika kwa ajili ya mazishi. Tuko katikati ya mji wa Lugunga kama mnavyoweza kuona, ni msafara mkubwa kama mnavyoweza kuona. Tupo katikati ya mji wa Lugunga tayari kwa ajili ya msafara. Tutaendelea kuwajulisheni. Tuko bado tungali katikati ya mji huu, tungali katikati ya mji huu ya tungali katikati ya mji huu kama mnavyoweza kuona. Ni sehemu ya nyika, mahali ambako wananchi hupatumia kwa ajili ya kilimo cha mpunga. Msafara unaendelea kusafirisha mwili wa marehemu kutoka Dar es Salaam kwenda ushirika, mahali ambako marehemu anazaliwa.
Kwenye moto, kwenye simba, narudisha, narudisha sifa kwa kinywa, narudisha, narudisha sifa, narudisha.
Mtazamaji wa Planet Media, tukiwa katika ule msafara wa kusafirisha mwili wa marehemu kutoka Dar es Salaam na kuleta kijijini kule alikokuwa anaishi. Tuko katika makutano ya barabara linalotoka Mbogwe na Nyasato pamoja na njia inayoelekea katika kijiji hiki cha ushirika. Muda punde mtakwenda kuona msafara ukikata kona kuelekea kula ambako mwili wa mpendwa wetu marehemu utakwenda kuhifadhiwa. Tunaendelea kuwaletea matukio mpaka pale tutakapokuwa tumekamilisha ibada ya kumsindikiza ndugu yetu. Fatana nasi, asante sana. Kama tulivyowajulisheni kwa mbali kabisa, lile gari la kwanza linaonekana liko katika ule mwendo mkali, linasogea mahali hapa, linasogea mahali hapa, ni katika ule msafara, linasogea karibu kabisa, linasogea karibu kabisa, linapita mahali hapa taratibu, linapita kuelekea senta ya ushirika, mahali ambako mwili wa marehemu tutakwenda kupumzisha. Tunaendelea kuwaletea matukio kama mnavyoweza kuona. Hapa tena lile gari la pili ambalo limeubeba mwili wa marehemu sasa linasogea mahali hapa, liko katika ule mwendo wa taratibu kabisa, likiwa limeubeba mwili wa marehemu mpendwa wetu. Oh, hakika ni majonzi katika kijiji hiki cha ushirika. Lile gari linasogea, liko katika mwendo wa taratibu kabisa, linapita hapa kama mnavyoweza kuona, Linapita taratibu kabisa likiwa limewasha zile taa kuonyesha kwamba limeubeba ule mwili wa marehemu. Linapita taratibu kabisa. Oh, ndugu yetu sasa tunamfikisha katika kile kijiji alikozaliwa. Tutaendelea kuwajulisha. Twende, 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 twende. Twendeni, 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 twendeni. Marehemu kutoa kule mauti yalikompata. Tuko katikati ya mji huu, mji wa Ushirika. Msafara umekwisha kurejea mahali hapa kama mnavyoweza kuona. Gari zinapita taratibu kabisa kama mnavyoweza kuona. Ile gari iliyobeba wazazi inapita na lile gari jingine lililobeba mwili wa marehemu nalo linajongea. Linakwenda taratibu kabisa kama mnavyoweza kuona. Linapita taratibu kabisa. Linapita taratibu kabisa. Ni katikati ya kijiji cha Ushirika, mahali ambako marehemu atakwenda kupumzishwa. Asanteni.
Tumuinue Mungu wetu.
Kama tulivyokwisha kuwaelezeni, msafara umekwisha kufika nyumbani kwao marehemu. Ni msafara wa kuusafirisha mwili wa marehemu ndugu yetu mpendwa kutoka kule Dar es Salaam, mahali ambako mauti yalimfika. Gari la kwanza linapita mahali hapa, limewabeba ndugu na jamaa walio ufata mwili, na lile gari la pili linapita mahali hapa na ndilo limeubeba mwili wa marehemu. Linapita mahali hapa kama mnavyoweza kuona. Tuko nyumbani kwao marehemu. Hapa tunaingia sasa nyumbani kwao marehemu. Hakika tumewakuta ndugu jamaa na marafiki wakiwa katika hali ya majonzi. Tumempoteza mtu muhimu sana katika familia hii. Ndugu watazamaji wa Planet Media, tutaendelea kuwaleteni matukio katika familia hii. Sasa tunakwenda kupokea mwili wa marehemu kutoka kwenye gari ili tuingize ndani kwa ajili ya pumziko fupi. Wale ndugu jamaa na marafiki wanashuka kutoka kwenye lile gari sasa ili kutoa nafasi mwili wa marehemu ndugu yetu mpendwa uweze kutelemka. Taratibu za kuushusha mwili wa marehemu zinafanyika. Picha yake imekwisha kupokelewa na ndugu wa familia kama mnavyoweza kuona. Huyu ndiye aliyekuwa mpendwa wetu. Tumepoteza kifaa, tumepoteza mtu muhimu katika familia hii. Oh, Mungu Baba, pokea roho ya mwanao, pokea roho ya mwanao. Mlango umefunguliwa. Waliousafirisha mwili wa marehemu kuleta, ndivyo kama hivyo mnavyoweza Kuona unatolewa katika lile gari lilokuwa limeubeba tayari kukabidhi katika familia. Mwili unatolewa kama mnavyoweza kuona. Lile ni lile sanduku ama jeneza kama mnavyoweza kuliona. Jeneza hilo limeubeba mwili wa marehemu ndugu yetu Regina Michael Malale Bwesige. Inapita taratibu, linatolewa taratibu kabisa, linainuliwa taratibu kabisa. Limekwisha kutolewa, limekwisha kutolewa. Mwili kama mnavyoona sasa au unarejeshwa katika familia kwao na marehemu kama mnavyoweza kusikia. Unapita mahali hapa taratibu kabisa, unapita taratibu kabisa. Ni mwili wa marehemu ndugu yetu Regina Michael Malale Bwesige. Hakika familia imegubikwa na huzuni kama mnavyokusikia. Unapita kabisa taratibu wa mahali hapa. Oh, ndugu yetu Regina Michael Malale Bwesige tulimpenda, lakini Mungu kampenda zaidi. Unaingia nyumbani sasa kama mnavyoweza kuona. Unapenya taratibu kabisa, unapenya taratibu kabisa. Oh, hakika familia imegubikwa na huzuni, hatuna namna. Ndugu yetu tulimpenda, lakini Mungu kampenda zaidi. Ndugu jamaa na marafiki wamekusanyika kwa huzuni kabisa. Twende huko. Wako katika hali ya majonzi kama mnavyoweza kuona. Oh, ndugu yetu mpendwa wetu, ndugu watazamaji wa Planet Media, mwili wa marehemu tayari umekwisha kufika nyumbani. Hizi ni harakati za kuweka vizuri mwili wa marehemu.
Jasiri kabisa. Labda jaribu kuzungumza nao.
Baada ya kufikisha mwili wa marehemu kutoka kule mauti yalikompata jijini Dar es Salaam, lakini tulipata nafasi kupokea maneno mawili matatu kutoka kwa mmoja wa wale waliohusika kusafirisha mwili wa marehemu kutoka kule Dar es Salaam na kuufikisha nyumbani kwao marehemu katika kijiji cha Ushirika. Baba, karibu.
Asante. Mke wangu aliondoka Bukoba, ilikuwa siku ya Jumatano. Tuliagana vizuri, kaondoka na mabasi ya saa 7. Alifika Dar es Salaam siku ya Alhamisi. Sherehe ilikuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 5. Basi alipofika hiyo Alhamisi, wakaandaa maandalizi yote. Ijumaa hiyo wakawa wameenda kwenye sherehe. Sherehe ilifanyika vizuri sana, hapakuwa na tatizo lolote, na mke wangu hakuwa na tatizo lolote. Mpaka wakamaliza, wakarudi nyumbani, wamelala tu salama. Kesho yake asubuhi walipoanza kuamka, mke wangu akawa anaandaa maji na nguo zake ili afue. Alipokuwa anaandaa nguo zake, alipoinama tu akasikia kichomi kimetoka mgongoni, kikapiga mpaka kifuani. Akatulia, akatulia hivyo hivyo, akamuita binti yake, maana walikuwa wamebaki tu na yeye na binti yake pale wenye mji. Baba mji alikuwa kazini na mama mji alikuwa bado yupo, ila alikuwa na maandalizi ya kwenda tena kwenye ubatizo wa mtoto. Basi baada ya kupiga hicho kichomi, akawaambia nishikeni mnipeleke ndani. Walipotaka kumshika, baadaye akapata nguvu, baadaye alianza kutapika nyongo. Alipotapika nyongo akapata nguvu, kaenda mpaka chumbani kitandani, kawa amepumzika hapo. Sasa amepumzika hapo, wakamwambia tukupeleke hospitalini. Akasema hapana, nitakaa tu sawa. Sasa wakazidi kumsitiza tukupeleke hospitalini, akasema hapana, nitakaa tu sawa, ni kichomi tu. Basi wakamwacha. Sasa baadaye yule mama mji naye sasa alikamilisha maandalizi ya kwenda kwenye ubatizo. Wakabaki sasa yeye na mwanaye Neema. Mboga tayari, wakamwambia muandalie sasa mama yako chakula. Neema akaanza kuandaa mboga, mama yake yuko chumbani. Alikuwa anaenda anamuona, anarudi anaendelea kuandaa. Sasa baadaye Neema aliendelea tu na maandalizi sasa, mama yake akabaki tu chumbani. Sasa anavyosema mtoto Neema, baadaye alimsikia mama yake kama anapiga simu, kama anaongea na simu, lakini nafikiri ni kwa sababu tu ya mtoto kutoelewa, alikuwa anahangaika kuomba msaada, yeye akazani anapiga simu, kwa hiyo akaendelea tu jikoni kule. Sasa ameendelea kufikia kwenye saa 7, Neema ameivisha mboga, akasema sasa akamuone mama yake ili amuulize nikupikie ugali au nini. Alipoenda hapo akamkuta mama yake yuko chini, ameshusha mto ameulalia kifudifudi, hapo hajitambui chochote. Kabidi sasa apige simu kwa baba mji. Baba mji naye simu alikuwa ameiacha mbali na ofisini. Piga kwa mama mji kampata. Baadaye akakimbia kwa majirani.
Sasa baba mji naye alikuja baadaye akaiona simu akawampigia. Alipowapigia basi akaomba msaada kwa majirani, wakaja sasa wamchukue kwenye gari. Lakini walipokuja kumchukua kwenye gari, yule mama aliyekuja kumchukua anavyosema alikuta mpaka ameshaanza na kukauka. Ila sasa akabidi tu ambebe kumpeleka hospitalini ili wakahakikishe zaidi. Alipofika hospitalini, hospitali ya Lugalo ya jeshi, ndio sasa daktari akawauliza huyu mtu chanzo chake kimekuwaje? Wakaelezea, akasema huyu mtu amehangaika muda mrefu sana, kwa hiyo shinikizo la damu pressure ilikuwa imeshuka, ndio imeshaletea mauti yake tayari. Kwa ndio ilikuwa hivyo tu.
Kama mlivyoweza kusikia maelezo ya mme wake marehemu, ndugu yetu Regina Michael Malale Bwesige alisafiri kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kuhudhuria mahafali ya mwanaye. Mahafali ilifanyika vizuri, lakini baada ya hapo marehemu aliondoka kwenda nyumbani na mara ghafla alisikia kichomi. Kesho yake alisikia kichomi. Kwa ujumla marehemu